Ay ya Rabb, ewe Mola wangu, kaifa auduka wa anta rabbul alamin, vipi nikutembelee au nije kukupa pole ya Rabbi, na wewe ni Mola wa ulimwengu wote. Ilikuwaje? Ilikuwaje ukaugua? Mimi mbona sipati tafsiri? Akasema, ama alimta anna abdi fulan marid, ukone ukujua kama baba yako, ndugu yako, jirani yako, muislamu mwenzako aliugua, yule unayemjua, abdi fulani, mja wangu fulani aliugua, falam taudu, kisha wewe haukumtembelea, haukwenda kumpa pole, hukumjua hata kwa kumuulizia. Ama alimta innaka law udtahu lawajadtani inda, hivyo ukujua fulani kwamba ungemtembelea ungenikuta mimi Allah kwake pale. Kwa hiyo ewe mgonjwa, ewe mgonjwa, sasa hivi katika hali ya maradhi yako upo na Allah, subiri, itakuja faraja, subiri, pepo iko njiani katika hali ya maradhi yako. Sema amin. Na usitie shaka wala usione wasiwasi, usihisi vibaya wewe mgonjwa katika wakati wa maradhi yako. Sema bwana, kuna watu wanakwenda msikitini, mimi nasali hapa hapa. Kuna watu wanasali wakiwa wamesimama, mimi nimekaa, sijui sala zangu kama zinakwenda sawa. Hapana, hapana. Kila ibada unaifanya hivyo ulivyo kwa kufuatana na uwezo wako, basi ibada yako iko sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, idha maridha al-abdu au safara, anapougua mtu au akawa katika safari, kutiba lahu mithla ma kana ya'mal muqiman sahiha, huandikiwa thawabu kama alivyokuwa mzima sahiha. Kwa hiyo ukisali katika kiti wewe mgonjwa, thawabu zako unazipata. Kama ulikuwa unakwenda msikitini wewe mgonjwa kabla ya kuugua, mtu kila siku wa msikiti, sasa maradhi yamekuzuia kwenda msikiti, umekaa kitandani na unasali labda kwa kichwa tu hivi, unapata thawabu kamili kama umekwenda msikitini. Fuatana nia yako, angalia neema hizo, angalia. Nasema Mwenyezi Mungu hamtaki mtu akaenda motoni, anataka watu wengi waende wapi? Peponi. Arrahman Rahim, Rahman dunya wal akhirah wa rahimahuma. Maradhi, enyi ndugu zangu Waislamu, maradhi, najua kama siyo maradhi yanayotufika watu wangekuwa wabaya sana. Ibn al-Qayyim anasema laula mihanu dunya, kama sio tabu na mitihani ya dunia, wa masaibaha, na misiba yake, la asaba al-abdu, mtu angepatikana nini? Min adwa al-kibri, angekuwa mtu wa kujivuna, wal-ujbi, kujipenda, wal-far'ana, na ufirauni, wa qaswatu alqalbi, na ugumu katika moyo, ma huwa sababun fi halakihi, ni kwa sababu ya kuangamia. Kwa hiyo maradhi ni sababu ya mtu kutoangamia, kumuokoa na uangamifu ambao anaweza kupata katika siku ya Kiyama. Ili ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, katika hali ya maradhi vile vile mtu anatakiwa akumbuke masikini. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alishatuambia, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutumia nini? Sadaqa. Peleka, peleka, chinja mbuzi, peleka pesa zako sadaqa kwa mafakiri wa majirani au wale alaqrabuna wajua, wapelekea sadaqa zako. Sadaqa inafanya maajabu katika kutibu watu. Sadaqa na istighfar zinafanya mambo ya ajabu katika kutibu maradhi ya watu kwa njia msiyoitegemea. Jaribuni istighfari na jaribuni kutoa sadaka. Ewe mgonjwa, jitolee sadaka upate kupona. Fa sadaqa, ndugu zangu Waislamu, ni katika mambo muhimu sana ambayo Muislamu anatakiwa ajue, kwa sababu katika wakati wa maradhi anakumbushwa vile vile masikini. Alafu angalia familia ngapi, ndugu zangu Waislamu, unaweza kukuta ndugu wawili toka nitoke, baba mmoja mama mmoja, lakini imetokea ugomvi baina yao. Huyu akimwona mwenzake anakuja hivi, anakata kona kwenda hivi, hawapendani, ndugu wa damu. Lakini ghafla mmoja akaugua. Utapata kujua faida kubwa katika faida za maradhi. Hawa wawili hawa ambao walikuwa hawapendani kabisa, mmoja sasa yuko hospitali maututi, yule mwingine mwenzake yule anapata habari, ndugu yako mgonjwa bwana, mwisho atakufa, wewe bado hujamtembelea mgonjwa sana. Moyo wake unaanza kumsina sina pole pole hadi asema nini, bwana taonekana mbaya mimi kama sijaenda kumtembelea ndugu, na nasikia kila siku hali yake inazidi kuwa mbaya, bora niende. Hadi watu wakimuona huyu fulani amekuja kumtembelea ndugu yake, jamani, jamani, mnamuona fulani, wallahi mimi mwenyewe mpaka nimesafisha macho mara mbili mbili, sijaamini fulani kaja kumtembelea fulani. Kaja kitu gani kimemleta? Kitu gani kimemleta?
Maradhi katika faida kubwa zinazopatikana na zinaonekana katika familia nyingi sana, ya kwamba maradhi yanakusanya ndugu baada ya muda mrefu sana wa mfarakano baina yao. Hiyo faida kubwa katika faida za maradhi. Sallu ala Muhammad. Na unapokuwa katika maradhi ujue kwamba upo karibu zaidi ya kujibiwa dua. Omba dua ewe mgonjwa, omba sana dua. Unaweza kuwa umegonga milango mingi sana, hospitali hii hawajakufaa, umesafirishwa sijui nchi gani, bado maradhi yako labda yamezidi kuliko mwanzo. Baada ya kusafirishwa maradhi yako yamezidi kuwa mabaya kuliko mwanzo. Sasa umeshagonga milango kila pahali na nafuu hujapata. Wewe umeshafika sasa hivi kuwa katika watu wanaoita al-muttar, na dua al-muttar mustajab, mtu mwenye shida kisha gonga milango yote hajapata faida, kumbe alikuwa amesahau mlango huu, hajaugonga mlango wa nani? Wa jalla jalalu subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika dua anasema, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, ni nani yule anayemjibu mwenye shida pale anapomuomba na akaiondoa dhiki, shida ulionayo, dhiki ulionayo, nani mwenye kuiondoa? Nani? Ilahu maa Allah, hivi kuna Mungu mwingine ambaye sio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo Muislamu, ewe mgonjwa, upo karibu zaidi na kujibiwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wa maradhi yako. Usiwe na kingine ila ya Allah, ya Allah, ishfini afini wa'fu anni ya Allah, Allahumma rabban nas adhhib alba's ashfini anta shafi la shifaa illa shifauk shifaa la yughadiru saqaman wala balwa as'alu Allah alazim rabb al'arsh alazim an yashfini. Mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya mgonjwa. Upo karibu zaidi na milango ya Mwenyezi Mungu na kujibiwa dua zako. Kila kitu wewe sasa hivi upo katika neema, ninakwambia. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, Muislamu lazima asubiri katika mitihani anayoshushiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa maradhi ambayo ndiyo mada yetu ya leo, kwa sababu idha maridha al-abd, katika habari auha Allahu ila al-malakain, anapougua mtu Mwenyezi Mungu anatuma malaika wawili, undhuru ma yaqulu liawadi, hebu muoneni huyu akija kumtembelea wapenzi wake anasema nini. Kwa sababu kuna watu ndugu zangu Waislamu wanaonesha maajabu katika subra. Anakuwa yeye kabla hawajaja ndugu zake kumtembelea analalamika, yuko peke yake, yuko peke yake, ana maumivu ya ajabu, labda cha huku utamkuta yuko hivi, kama kuna kamera inamchukua akiwa peke yake, utamkuta yuko hivi, mara huku mara hiki, ana maumivu makali sana. Lakini wakija tu ndugu zake kumtembelea, utamkuta ni mwenye tabassum. Vipi hali yako? Alhamdulillah ala kulli hal. Umeshindaje leo? Alhamdulillah. Uko ndani kuna chemka maumivu. Kwa nini? Hataki kushtakia viumbe, anamshtakia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa watu wa aina hii ndio wanaopasi katika mitihani. Ndio maana katika habari Mwenyezi Mungu anatuma malaika wawili, kamtazameni huyu mgonjwa katika wakati wa maradhi yake anasema nini, anawaambia nini wanaomtembelea, anashtaki shtaki au vipi? Fa in hamida Allah wa athna bi khair da'u lahu, kama atakuwa ni mwenye kumhimidi mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, muombeeni khairi. Dua ya malaika na kusibu fulani. Yani wewe kila ukiulizwa na watu wako, alhamdulillah ala kulli hal, vipi hali yako? Niombeeni dua tu, mimi Mwenyezi Mungu tu, niombeeni dua tu, mimi namjua Mwenyezi Mungu tu, mimi na Mwenyezi Mungu tu, Allah ataniafu kama yeye ndio aliyechushia na ataiondoa. Huyu akiwa hivi, basi malaika Mwenyezi Mungu anambia muombeeni dua ya khairi. Wa in shaka wa dhakara sharra, na kama kwa mtu atakuwa mtu kushtaki shtaki, ambia vipi hali yako? Anafyonza kwanza, vipi hali yako? Kisha fyonza kwanza, anafyonza, alafu anatoa alhamdulillah, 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 awala haionyeshi alhamdulillah kama alhamdulillah kweli kweli. Astaghfirullah. Hivi hivi alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu.